Katika uzuiaji rushwa kwa kipindi husika cha miezi mitatu, TAKUKURU imefuatilia pia miradi ya maendeleo 24, ambapo miradi hiyo ina thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 9.03, ambapo miradi hiyo ni ujenzi wa zahanati, barabara, shule mpya pamoja na madarasa na ujenzi wa matundu ya vyoo, mabweni ambavyo ni katika shule mbalimbali za msingi na sekondari. Katika miradi 24 iliyofuatiliwa, tumebaini mapungufu katika miradi 21 yenye thamani ya shilingi bilioni 8.9 ambayo inahitaji marekebisho sawa na asilimia 98.87 ya fedha za miradi iliyofuatiliwa. Miradi hiyo ni pamoja na shule ya msingi Mpango, vyumba vya madarasa Nyabusozi B, barabara huko Biharamulo, maabara sekondari ya Nyamigongo, nyumba ya mwalimu Nyakahawa shule ya msingi, ujenzi wa VETA Biharamulo, ujenzi wa karavati Kanginyabushwa Mbare, VETA Misenyi, mradi wa maji Kyamyorwa, zahanati mpya Kishanda, shule ya sekondari mpya Makongora, ukarabati wa stendi kiwango cha Jamvi la Zege manispaa ya Bukoba, ujenzi wa mabweni na madarasa pamoja na matundu ya choo sekondari ya Omumwani. Katika uzuiaji rushwa tumefanya pia uchambuzi wa mifumo minne kwa kipindi cha Januari hadi Machi 2024 hapa mkoani Kagera, ambapo katika chambuzi hizo tumebaini mapungufu katika maeneo mbalimbali na kuiwekea mikakati ya kufuatilia idara husika na kuyatatua. Mapungufu hayo ni pamoja na upungufu wa wafanyakazi na vitendea kazi idara ya ardhi, kodi ya zuio kutowasilishwa TRA, changamoto ya usajili wa NIDA na mengineyo. Kipindi cha Januari hadi Machi 2024, malalamiko 110 yamepokelewa. Kati ya hayo malalamiko 96 hayahusu rushwa, hivyo wananchi wameelimishwa na kushauriwa. Malalamiko 14 kati ya hayo ndiyo yaliyohusu rushwa na kufunguliwa majalada ya uchunguzi, ambapo majalada 10 ya uchunguzi wake umekamilika na hatua za kisheria zinatarajiwa kuchukuliwa wakati wowote kuanzia sasa, na majalada 4 uchunguzi wake bado unaendelea. Idara zilizolalamikiwa ni pamoja na halmashauri malalamiko 49, idara ya fedha malalamiko 10, elimu malalamiko 6, manunuzi 2, ardhi 10, ujenzi 6, afya 7, utawala 6, kilimo na mifugo 2, watu binafsi 21, TARURA 3, ushirika 5, polisi 12, TFS 2, RUWASA 1, TRA 1, uhamiaji 3, sekta binafsi 7, BUWASA 1, NPS 1, mahakama 1 na TANESCO malalamiko 2. Katika kipengele cha mashtaka, mashauri 8 yamefunguliwa mahakamani na kufanya jumla ya mashauri 27 yanayoendelea katika mahakama mbalimbali mkoa wa Kagera. Mashauri 9 yametolewa maamuzi ambapo jamhuri imeshinda mashauri yote 9. Niwahimize wasimamizi wa miradi ya maendeleo kuwa waadilifu na kuhakikisha fedha zote za miradi zinatumika vizuri kama ilivyopangwa na kuhakikisha thamani ya fedha inaonekana katika miradi husika, na wale watakaofanya uzembe basi hatua kali zitachukuliwa za kisheria.